Kwa faida ya wasikilizaji, Bashir Alombile ni nani?
Bashir Alombile ni mchezaji wa timu ya Sauti Parasport Club. Sauti Parasport Club ni timu ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu.
Ah, okay. Ulizaliwa mkoa gani?
Nimezaliwa mkoa wa Lindi, nimekulia ni Mwera.
Kabila gani? Ah, ndugu
Na Mwera.
Mwera.
yake
Mambi.
Mambi. Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Mumenielewa?
Okay, umezaliwa ukiwa na huu ulemavu ambao uko nao ama?
Hapana.
Hebu tupe historia fupi kabisa ya hii, maki mpaka umeingia kwenye timu ya walemavu, ina maana kwamba yani hauingii tu kama ni mzima.
Ndio. Sasa kigezo kimepungua, ndio.
Unaingia kama at least hata kuna kiungo ambacho kidogo kimepungua. Hii ya kwako ni ulemavu ambao umezaliwa nao au ya kwako ilikuwaje?
Hapana, sikuzaliwa na ulemavu, ila ulemavu niliupata mwaka 2016, na chanzo cha mpaka mimi nikapata ulemavu, nakumbuka ilikuwa siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2016 majira ya saa 1 jioni, baada ya kurejea mazoezini, kwa sababu mara nyingi sana mimi nilikuwa napendelea sana mpira. Kwa hiyo tumerudi mazoezini, tumekaa nyumbani, ilikuwa mimi, rafiki yangu pamoja na mpangaji wetu, tumekaa barazani. Tumekaa kama dakika 5 naisi, wakapita watoto kama wanne wenye umri usiopungua miaka 18 kushuka chini. Baada ya kufika pale nyumbani, wale watoto wanazozana. Kwa hiyo sisi tukatumia hekima kutoka pale tulipokaa kwenda kuamulia ile ugomvi, yes, ili asiendelee na ule ugomvi.
Kuamulia ugomvi ndio.
Lakini wakati tumefanya vile, ikatokea sitofahamu kati ya wale na rafiki yetu yule ambaye tumekaa naye pale. Tukajitahidi kweli kuamulia ule ugomvi, wakaondoka. Lakini baada ya kuondoka, mmoja kuna kauli kabla ya kuondoka, sasa tunaondoka, mmoja kuna kauli akameongea, sisi tunarudi lakini tutakuja kufunga mtaa.
Eh?
Yes. Tukachukulia ni kitu ambacho kama ni masiala tu, kwa sababu hakuwa na tatizo lolote. Kwa hiyo tukaendelea pale pale kukaa barazani, naendelea kupiga story. Tumekaa kama dakika 15, tunaangalia mbele yetu kuna kundi kama watu 20 au 22 maximum. Tukawa na wasiwasi. Wamesema watakuja kufunga mtaa, lakini hapana. Labda tu wale wanapita tu na njia zao.
Na njia zao
Tukawa tumeendelea pale kwa sababu tukujua kitu ambacho kitakachokuja kutokea. Kweli baada ya kufika pale wakazunguka kwenye lile eneo kiasi ambayo sisi tumekaa, kwa sababu ni barazani kwetu, kiasi kwamba wewe huwezi kutoka, labda njia rahisi ya ukimbie ukimbilie ndani.
ambalo nyinyi mlikuwepo.
Kweli kwa walivyozunguka, asilimia kubwa waliokuja pale kwa wengine wanapanga, wengine wamechukua nini silaha zile. Mmoja wapo waliokuja pale ni yule ambaye alikuja mara ya kwanza. Akaulizwa sasa dogo, wewe aliozingua yuko wapi? Wakamuonesha rafiki yangu. Pale ndo ilipoanza kutokea mzozo. Wamegombana, wamegombana kwa sisi tuko pale pale sasa.
We hapo uko pembeni.
Kwa pembeni yetu kulikuwa na watu wanacheza draft. Wale watu wakawa wametoka, wamekuja gombezelo gomvi. Sasa kuna baadhi wakawa wamekuja kwangu mimi, kuna baadhi wakawa wameenda kwa rafiki yetu, afu kuna baadhi ndio wapo kule ambao wanamvamia kwa sababu tulikuwa watatu. Kwa hiyo wakati ile zogo inaendelea, mimi sasa ikanijia fikra, yule rafiki yangu, hebu kwanza nijaribu kwenda kumtetea. Kwa wakati nataka niende pale, ndo namuona yule mmoja kanyanyua panga kampiga mwenzangu kiunoni. Kwa basi mimi kwenye kiuno
Yakampiga kwenye
Kampiga bapa au kamkata?
panga kabisa, kapiga kwenye
Kamkata.
kachana.
makali kiunoni. Pale sasa mimi kanijia akili na mimi nikimbie. Kwa sababu hao wamekuja kishari kweli kiunoni kakata, ila alikuwa kumwathiri sana.
Kampiga kiunoni, yani kiuno akijaachia kakata.
Pale sasa mimi kanijia akili ya oga, sasa inabidi mimi nikimbie, nikimbilie ndani. Wakati huo yule mmoja ambaye tulikuwa tumekaa naye pale mpangaji wetu, yeye akafanikiwa kukimbia mapema akaingia ndani. Mimi sasa nimetoka na nimepanda ngazi ya kwanza,
Ukimbie sasa.
ndo nakimbilia ndani kabisa, sababu tukio limetokea ni barazani kabisa. Ngazi ya kwanza, ya pili, nikashikwa nyuma kwenye shati. Kwa baada ya kushikwa tena sikuweza kusogea mbele, ikabidi nigeuke. Nilivyogeuka nikapigwa ngumi kama tatu, zote zimekuja usoni. Pale network yenyewe ikamekata.
Ukauelewe.
Kwa baada ya kupigwa zile ngumi tatu, ndio yule mmoja ameona anachukua panga analeta kichwani. Kwa mimi nikapiga hatua moja nyumbani, Ni mwenyewe tu Mwenyezi Mungu, yani sio kwamba labda nisema ngoja hapa nijinusuru kwa hapa hicho kwa ni hatima tu mwenyewe Mwenyezi Mungu. Nikapiga hatua moja nyuma nikapeleka mkono.
Yaani kama ujikinge hivi.
Yani kama kujikinga hivi. Kwa hiyo nilipopeleka mkono kakata.
Kakata mkono.
Kiasi kwamba kwa kabaki na ngozi tu kiasi kwamba hata ukichukua wembe ukikata
Unakata.
Unamalizia.
unavuta.
Koka kukata mkono ndio hivyo ambavyo upo sasa hivi.
Au ukichukua au ukivuta tu ile
Unakatika.
Unatoka.
una uwezo wa kutenganisha. Kwa sasa mimi baada ya kukatwa ule mkono, wale ambao walikuwa wanagombelezea wengine waliotoka pembeni, hakuna ambaye alifahamu kama mimi tayari nishakatwa mkono.
Subhanallah.
Hakuwa mtoto zaidi tu wale wenyewe. Kwa baada ya kukata mkono kuna kauli nimeongea. Sasa mkono wangu. Kwa hiyo niliposema mkono wangu, yani hakuna aliyejua kwamba mkono wangu vipi yani. Baada ya kutoka kauli ile mimi nimeingia ndani. Kwa hiyo nilivyoingia ndani huku nje sasa kumbe wale washakamatwa, baadaye wakapiga piga, ondokeni. Wakawa wameondoka wakati
Wale chini washakamata.
Sasa hawajajua kama
Kama
hawajajua
ukakatwa
ukakatwa
kama nimekata mkono.
mkono.
Mimi nimeingia ndani sasa. Kwa kitendo cha kuingia ndani, wao ndo wakatumia nafasi ile kukuondoa.
kukimbia.
Wakatala washashtuana kwamba kuna tukio nikawa shalifanya. Kwa hiyo nimekaa kwenye kochi ile, nimeshika kile kiganja, damu ndo zilikuwa zinachirizika. Akatokea kakaangu ambaye nimekutana baba mmoja mama mmoja. Baadaye ndo kuja mimi. Katoka chumbani kwake anakuja sasa sebuleni baada ya kusikia ile zogo nje, kwa sababu zogo ilikuwa kubwa. Akanikuta nimekaa barazani nimeshika kiganja hivi. Akarudi chumbani kwake akawa analia. Nikaona hapana, ngoja niende nje sasa nipate msaada. Kwa wakati nimetoka sasa nakuja tena nje, wale watu sasa ambao walikuwa wanakuja gomezea ile gomvi nakuja kukumbuka, kumbe wewe yani tumwaruhusu, kumbe umeshakata mkono.
Tumewaruhusu.
Nikasakia nimfuata ni anipe msaada, ananikimbia.
Anaogopa.
Kanisa ikanijia kita nirudi tena ndani. Nikarudi tena ndani, kurudi ndani sawa, nje akasema tutamkimbia mpaka saa ngapi? Hebu tumpe msaada kwanza. Kwa akaja ndani
Hiyo ni wapi?
Mbagala naishi Kiburugu.
Yani hiyo ile kukata mkono ilikuwa wapi?
Walikata ni
Yani wapi? Da hapa hapa.
Mbagala, Mbagala.
hapa hapa Dar es Salaam,
Mbagala.
Mbagala.
Mbagala Kiburugu wa Magenge 20.
Mbagala gani?
Yes.
Kuna kituo cha polisi pembeni eh?
Sio mbali na kituo cha polisi ninapoishi mimi. Kwa bahati nzuri wakamekuja wakachukua tambaa wakanifunga, wakaniambia vitu kupeleka kwanza kituo cha polisi.
Hapo mkono ushauchomoa bado?
Hapo bado yani naning'inia tu, kwa akachukua tambaa kubwa akaning'iniza ning'iniza, kwa bado mimi nilikuwa na uwezo wa kutembea muda ule. Nikatoka kwa kati yale ambao walikuwa wamenipa msaada, kuna blaza mmoja anaitwa Miraji Kafisi. Yeye ana duka pale pale jirani, akaingia dukani kwake akachukua kiasi cha pesa, akaambia tuondoke ndugu yangu. Sio ndugu yangu ila kutokana tu mazingira na jinsi tukio zito
Ubinadamu, ndio
Ubinadamu.
tukio, yes, akaingia dukani kwake akachukua kiasi cha pesa.
tunasema ubinadamu. Ubinadamu.
Tumetoka pale tukaenda kituo kidogo cha polisi cha Magenge 20. Baada ya kufika pale pale tukaruhusiwa tuende kituo kikubwa cha Kizuiani Maturubai, yes. Baada ya kufika pale majira saa 2 za usiku, askari sasa wametuandikia PF3. Kwa sababu baada ya kupata ile PF3 pale sasa fahamu ndo kanaanza kukata.
Na damu ishatoka.
Kichwa kinauma, nikanasikia kizunguzungu mbele tena, yani sioni kitu, kiza. Nikamwambia yule blaza Miraji, nikamwambia bana kaka, da inapo amenibeba, lakini kweli yani kichwa kinaniuma, afu hata mwili ushaishiwa nguvu na mbele naona kiza.
Damu zimetoka nyingi.
Kwa naomba unishushe nilale kwanza, nilale labda kidogo naweza nikapata afueni. Kwa hiyo gari nendeni mkaichukue ije hapa. Mimi tena huku kutoka hapo kwenda kule, nimeshachoka kweli. Akabidi akatoka mmoja kaenda kufuata gari stendi Kizuiani, kaja mpaka Maturubai kanichukua. Nikufika kwenye gari nikapoteza fahamu.
Ulipoteza fahamu kabisa.
Yes, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi nafika Temeke hospitali nikaja kuzinduka tu kwa kudura zake tu Mwenyezi Mungu. Kwa baada hapo ndugu zangu ambao wanaishi maeneo mbalimbali wanapigwa simu, wakaja kweli wakanikuta pale hospitali. Yule kakangu baba mmoja mama mmoja akawa amezungumza na madaktari, akasema kwamba yani fanyeni kile ambacho kinawezekana ili kuhakikisha mkono unarudi katika hali yake kama zamani. Kwa madaktari wakasema hapana, kwa sababu kashakata mishipa yote, kashakata mfupa, yani kiasi kwamba ni kabakisha ngozi tu. Kwa kiasi kwamba sisi yani hakuna namna nyingine zaidi tu ya kumalizia ili tusawazishe, kwa sababu ilikata juu ya kiganja. Kwa hiyo akamwambia lazima tuongeze kidogo, tukate kidogo ili tutoe isumu.
Kakaangu alikuwa mzito sana kwa madaktari.
Kwa ilikuwa maeneo ya kiganja hapa, lakini ibidi wasogeze mpaka hapa.
Siko kakaangu akawa amenifuata pale odini, akaambia bwana, mimi naambia madaktari mkono wasimalizie. Mimi nikamwambia kaka, yani hapa alipo yani jinsi hata hizi pumzi ambazo mimi nazoema, yani naema kwa shida, mapigo ya moyo yanaenda mbio, kichwa kinauma sasa hivi, yani mimi nahitaji uzima tu kaka. Kwa sababu mimi naamini yani Mwenyezi Mungu ndo ana hatima maisha yangu.
Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo kama Mungu mimi kanipangia hili, yani kanipangia tu, kuna vitu hatupasi kulazimisha kaka. Yani mimi mwenyewe niko tayari. Yani hata kama sasa hivi kwa maumivu ambayo ninayopata, mimi nipo tayari, ili mradi tunarudi katika hali yangu kama kawaida.
Kwa maumivu unayoyapata.
Kweli ilikuwa ngumu kweli, lakini ikafika hatua ibidi tu akubaliane na mazingira. Kweli. Kwa hiyo ikabidi sasa kwa siku kafanyike kile ambacho fanyika. Daktari akaja akanipa karatasi, akamwambia unaweza kuandika? Akamwambia kwa sababu mkono ambao natumia ni wa kulia na mkono wa kulia ndio ambao umekatwa. Kwa hiyo utajitahidi hivyo hivyo. Akaniambia lazima usaini. Nikamwambia yani haina shida, mimi niko tayari. Kwa hiyo nikatia saini pale, napelekwa chumba, napelekwa theater.
Theater.
Na kuja kuzinduka mimi majira nahisi kwenye saa 9 au saa 10 tayari washafanya operation, wameshashona kwa vitu kama hivyo. Lakini baada sasa kupambazuka ile asubuhi watu wengi ndio wamepata taarifa kwamba na Bashira kapata tatizo hili, kwa sababu kuna wengine walikuwa wananifahamu kwa kuniona lakini jina hawanijui. Kwa hiyo watakujua Bashira nani, kwa nakuja hospitali wananikuta mimi. Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja alikuja siku ile ya pili majira asubuhi hospitali, akaniambia ndugu yangu, kwa sababu sisi tunajua mazingira ambayo tumeishi na wewe, yani sio mtu ambaye yani wa matukio, sisi tumeguswa. Kwa sisi bwana tumeungana huko, na kuna watu nimeshawaacha nyumbani wamemfuata kaka yako, wanahitaji arabii, wao waende wakalipe kisasi nyumba hadi nyumba.
Na ndio maana tunasema kuna nyumba nyingi, labda nyinyi ambao mnaishi Mbagala.
Lakini
Unajua paka tunakileta hiki kitu, hii vitu vinazidi sasa hivi.
ndio sasa
Yani vinafikia hatua mpaka wenyewe kwa wenyewe ambao mmezaliwa au wazawa wa huko au wageni wanapaogopa sehemu kama Mbagala.
Wanapaogopa.
Hebu labda wakazi wa Mbagala tuambie maeneo gani ambayo ni korofi na hatarishi kweli kweli.
Kwa sasa hivi Dida, samahani niliingilie kati.
Ili hata serikali ijue kwamba kuna maeneo bado
Kwa kipindi Dida, kwa kipindi cha nyuma, kwa miaka ambayo ameizungumza kidogo, kulikuwa na hiyo tabia ya korofi kwa baadhi ya maeneo ya Mbagala, hasa ukienda kwa Mnyana maeneo mengine ilikuwa hivyo, lakini kwa sasa hivi kutokana na polisi wameweza kudhibiti maeneo mbalimbali na pia lakini serious kabisa, kwa sababu
Kuna baadhi ya maeneo bado,
Mambi, kuna maeneo kama Chamazi.
kuna baadhi ya maeneo ambayo tunataka wenyewe watuambie ni yapi ambayo bado hivi vitu mnaweza mkachukulia simple, lakini watu wanaumizana.
ni kweli kabisa. Sasa hivi unasikia Dida, sasa hivi kutokana na namna ambavyo jeshi la polisi wanavyoshirikiana na wananchi na serikali ya mtaa pamoja na polisi jamii, maeneo mengi sasa hivi mambo ya ukorofi hamna kabisa, hamna.
Kimsingi jeshi la polisi limejitahidi kwa namna yake safi kabisa.
Na wewe
Limejitahidi, lakini bado kuna maeneo lazima tuwaambie pia askari cha kufanya, au sio leader?
na wanasema kwa sababu nini Mambi? Ngoja nikwambie kitu. Hawa mnaweza mkachukulia simple, watu wanagombana, watu wanataka kulipizana visasi na vitu kama hivyo. Lakini kuna watu kama hapa si wanataja Kingugi, njia panda sijui nani.
Wanataja Kingugi.
Ilikuwa ni zamani, sasa hivi kidogo.
Serikali ilikuwa zamani, hao wanaongea sasa hivi
Hao wakazi.
Sasa hivi udhibiti umekuwa ni mkubwa sana.
Mambi, ni kweli jeshi letu limejitahidi sana, lakini ndio maana tunaambiwa tushirikiane pia na watu.
wanatoa taarifa. Hiki ni chombo cha habari,
Yaani unatoa taarifa.
Sisi.
tutoe taarifa ni wapi ambapo mpaka sasa vinafanyika vitendo ambavyo maybe kuna vituo vya polisi, lakini kuna wazazi wanashindwa kupeleka. Wewe ulikuwa unajua kama Kivule kuna watu wanafanya mambo hayo? Ulikuwa unajua?
Na kingine yule Dida anayekaa yule anaitwa yule Zai Kijiweni Nonga yule anakaa wapi yule?
Lakini tuko hapa hapa mjini, wapi kwingine? Vingunguti.
Vingunguti. Mpaka leo hii kuna vita ya ukabila, unajua?
Manake
Wanapigana wenyewe kwa wenyewe.
Hebu niambie
Walishavamiwa kina Zai wakapigwa mapanga kabisa, nyumba anaingia kwenye nyumba ya watu. Mpaka leo hii.
sasa, hebu niambie.
tunachokisema hiki ni kwamba kuna watoto wetu wanakuwa, lakini wanakuwa wanaharibika kimaadili, ndio ambao wanakuja kufanya vitendo, baadaye wanadhibitiwa.
Kwa kuna watu lazima wajue kuna sehemu ambazo
Tunashukuru jeshi la polisi na wakamata wengine, lakini bado wanachipukia wengine wengine.
sasa kwa Tanzania yetu mpaka mtu anakuja anakatwa mkono.
Na mkono juu kweli.
Hebu niambie hiyo Tanzania tena sio kusema kwamba wanakaa polini, Mbagala
Walivyosema
Mbagala hapo tu.
magenge 20 sijui.
ndugu yangu Hassan, sasa walivyosema waende wakalipe kisasi, wewe uliwajibu nini?
sio mimi sasa, kaka yangu Ndio akamwambia kutokana na sasa hivi ndugu yetu yuko hospitali na anahitaji huduma ili aweze kurudi katika hali zake. Kwa hiyo sisi tukisema tukalipe kisasi, kwanza tukawa tumekiuka sheria.
Sheria.
Na kama kweli tunampenda ndugu yetu, tuungane kuhakikisha napata matibabu ambayo yalikuwa sahihi, kwa sababu kule inahitajika pesa. Kwa hiyo akatoka mmoja akaja akanifuata akaniuliza umeweka wapi picha zako? Nikamwelekeza alipoweka picha. Akaniambia naenda kuchukua picha nachangisha nyumba hadi nyumba. Kwa nashukuru sana wana Kiburugwa, nashukuru sana kwa upendo wao ambao wamenionyesha.
Wahalifu walikamatwa.
Baadaye alipatikana mmoja. Akampatikana mmoja.
Akawa kama mfano sasa.
Nimehangaika nao kesi kafika mwaka 2017 akawa amehukumiwa miaka 30 jela.
Mpaka hivi tunavyoongea yuko
Ambaye yeye ni mhusika mkuu huyo.
Yeye ndo
Yeye ndo
alokukata
aliyokata.
aliyekata mkono kama amehukumiwa miaka 30 jela mwaka 2017.
panga sasa. Mpaka leo yuko polisi, yuko gerezani.
Kwa hiyo sikuendelea kumfuatilia tena kwa sababu nikaamua tu kuendelea na maisha mengine.
Unavyokumbuka tu sheria ilichukua mkondo wake.
Ye sheria, kwa sababu kitu ambacho kiwanda kwanza nishukuru pia jeshi la polisi lilitoa ushirikiano mkubwa sana kuhakikisha kwamba yule mtuhumiwa anaenda kukamatwa, kwa sababu alikimbia baada ya kufanya tukio, akakimbilia sehemu moja inaitwa Bigwa.
Bigwa.
Bigwa Mwalusembe huko mbele kabisa.
Na sasa hivi hali ikoje huko maeneo mnaoishi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi hali imekuwa tulivu. Jeshi la polisi wamepambana sana, kwa sababu hata ulinzi pia unaanza ngazi ya serikali ya mtaa, ulinzi shirikishi. Kwa hiyo hata inapotaka kutokea tukio kwa inakuwa ni haraka sana wahalifu kudhibitiwa. Kwa hiyo nashukuru sana serikali.
Okay.
Na sasa hivi unacheza mpira sasa.
Yes, sasa hivi nacheza mpira.
Lakini ndio hiyo timu ya walemavu.
Timu ya watu wenye ulemavu.
Nataka nijue mtaji kwa sababu najua kabisa ni mimi nafuatilia timu ya watu wenye ulemavu.
Ndio.
Kwa the way ulemavu wako wewe ni goalkeeper.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Najuaga mtu.
Tarejea jamani.
Wasafi, Wasafi FM.
Hello. Super Commando. Bye. Mguu pande mguu sawa, tuko vile tuko ngangari. Super Commando. Shamzuka, tufike wote kileleni. Commando. Kinyonge kasa, weka vibe tujivinjari. Super Commando. Washamzuka, tumejipata. Inanipa vibe ya kufanya kazi, yani tamu na enjoy. Inanipa vibe ya kusikiza mdundo, muziki mtamu na enjoy. Nikiwa nimechoka, najiboost na kaa kijanja na muonekano wa chupa ya kioo, nikishika najiona, hata nikinywa zaidi ya mara moja. Super
Super Commando, kinywaji kipya cha kukuburudisha na kukuongezea nguvu kinachopatikana katika chupa ya glass kwa shilingi 500 tu. Ni Super Commando, washa mzuka.
Bakora za Dida zinaletwa kwako na Pepsi pamoja na Tigo.
Aya, moja kwa moja tukiwa tunaendelea mbele. Aya, Salma alikuwa amelala Juma.
Ndo kaamka.
Ndo kaamka. Yuko na husband jamani, mwacheni kidogo.
Okay.
Haya, na sasa hivi basi tunaweza tukasema kwamba tuko na Super Commando Washa Mzuka, kinywaji safi ambacho kinapatikana madukani kote nchini Tanzania, kinakupa nguvu wakati unatafuta hela. Basi Super Mzuka ndio ambacho kinakupa nguvu zaidi na zaidi. Kwa shilingi 500 tu unapata chupa yako ya glasi ya kinywaji hiki maridadi kabisa kutoka kwa watengenezaji wa bidhaa za Pepsi SBC Tanzania. Wanakuletea Super Commando katika kila duka karibu yako. Ni ya kwanza Tanzania kuletwa kwako ndani ya chupa ya glasi. Tumia ikiwa baridi kuweza kupata vionjo zaidi. Ladha yake sio kusimuliwa. Super Commando Washa Mzuka. Labda cha mwisho ulikuwa unapendaje kuambia Watanzania, Hassan? Haya masuala ya maugomvi na manini na manini.
Yaani mimi napenda tu kuambia kitu kimoja, kwa sababu sisi sote ndugu, tuishi kwa upendo. Haina sababu ya kumwaga damu, kwa sababu huo si utamaduni wetu sisi wa Tanzania, kwa sababu hata viongozi wetu yani walijitahidi sana kutengeneza amani. Amani ndio kila kitu. Kwa hakuna sababu ya kufanyana vitu kama hivi, vitu ambavyo vina sababu. Leo hii unakuja kumweka unamsababishia mwenzio ulemavu. Kwa ni vitu ambavyo havipendezi katika jamii.
Sawa sawa. Si tukupe pole sana, na pia ulikuwa unamuuliza, unamwambia yeye ni goalkeeper.
Nilikuwa nakuuliza okay, Najua nafasi yako ni golikipa kutokana na sheria za watu wenye ulemavu.
Ndio. Ndio.
Ukiwa na mkono mmoja unacheza golikipa, mguu mmoja ndio unaruhusiwa kucheza ndani.
Ndio. Golikipa ndani, ndio.
Okay, sasa baada umepata ulemavu, nafasi ya kuanza kucheza mpaka sasa hivi unacheza timu ya taifa uliipataje?
Ndio. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2018 wakati shirikisho la mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu linaanzishwa. Kwa wakawa wanatafuta wachezaji. Wanatembea kama Mbagala kwenye vile viwanja vya wazi, wanakuja wanacheza mpira, wanatafuta watu wenye ulemavu. Kwa siku nilikuwa katika mizunguko yangu, ilikuwa maeneo ya Zakhem, narejea nyumbani nikakutana na blaza mmoja anaitwa, alikuwa sikuwa namfahamu kwa wakati huo, lakini baada ya kuniona akaniambia, bwana, nilikuwa nakutafuta sana. Mimi alivyoambia ananitafuta, kwanza nilishtuka kidogo kwa sababu nimetoka katika mazingira ya kesi, matatizo yangu, alafu anakutana mimi hanifahamu, lakini ananiambia ananitafuta, kwa na shida na mimi. Nikaenda nikamsikiliza. Kana bwana, mimi na shida na wewe, na shida na watu kama nyinyi, tuna mchezo wetu, watu wenye ulemavu, kwa sababu mimi pia ni mlemavu, nilikata mguu. Kwa tunakuomba pia tukashirikiane na wewe. Yaani akaniambia vitu vingi sana. Nikamwambia sasa haina shida, ila sasa hivi akili yangu bado haijakaa sawa. Kwa hiyo naomba tu nipate muda nitulie. Akaniambia twende huku, yani wenzio kuna fursa nyingi huku, tupo huku twende. Kwa hiyo nikatoka nikaenda mpaka pale uwanjani, akanitambulisha kwa viongozi pale, nikaacha namba zangu za simu, nikaambiwa siku ile nicheze. Cheza bwana. Nikamwambia hapana, ngoja kwanza niangalie wenzangu wanavyocheza leo kwanza. Kaa nimeangalia, baada kuisha ile game, tukatumiagana na viongozi, wakaniuliza unaishi wapi, nikawaelekeza. Kabla sina shida, tutakuwa tunawasiliana kweli. Kwa baada hapo nikawa napata message kwa yule kiongozi, kila ambacho kinaendelea kwenye ile timu nikawa napata message, ila mimi nikasizijibu kutokana na hali ambayo niliyokuwa nayo kwa wakati ule. Kwa hiyo nikiwa katika mizunguko yangu, kama nikienda mjini, nilikuwa nakutana naye yule mtu ambaye ameniunganisha kwa wale viongozi. Ananiambia mbona sikuoni? Mimi nimekuunganisha uje ucheze mpira ndugu yangu, sasa sikuoni. Nikamwambia ndugu yangu sasa hivi da, maisha yangu sasa hivi imekuwa shida. Maisha yangu yamekuwa changamoto sana. Kwa hiyo muda ambao unasema mimi nije mazoezini ni muda ambao kidogo na mimi nahangaika nipate hata 200. Nikamwambia mna shida, wewe njoo kule fursa zipo. 2018 kaenda mpaka 2019 wamecheza mashindano ya CECAFA. Kwa watu wenye ulemavu. Iliandaa hapa Tanzania. Nikaa nafuatia kwenye mitandao. 2019 wakaondoka wameenda Angola kucheza kombe la Afrika. Nikaa nafuatilia. Baadaye ameenda kwa 2020 ile nikapata taarifa bana, kuna blaza mmoja anaitwa Nestori amefariki ghafla. Alikuwa ananiambia ni kakaangu ambaye kutana na baba mmoja, kwa sababu alikuwa anafahamiana naye. Nikamuuliza Nestori yuko vipi? Akaniambia kwa jamaa mmoja ni mbavu mbavu hivi, alikuwa anapenda sana kunyanyua vyuma, nini mlemavu. Akanionyesha picha yake, akaniambia, huyu si anaitwa Kabunda? Nikamwambia ndio huyo huyo. Nikamwambia mimi namfahamu kwa jina la Kabunda kwa sababu hata nilipokutana naye akajitambulisha kwamba mimi naitwa Kabunda. Nikamuuliza chanzo cha kifo ilikuwaje, akaniambia bwana da, huyu bwana alikuwa kwenye bajaji, kwa sababu alikuwa dereva bajaji. Baadaye akasikia tu hali ya uchovu uchovu, akashuka kwenye bajaji yani kajishika tumbo, ndo hapo hapo mauti ulikuwa umemkuta. Kipindi hiko mimi sijaenda kwenye ile timu 2020, ilikuwa mwanzoni mwanzoni. Kufika katikati ya mwaka nikatumia message na yule katibu wa shirikisho, wachezaji wote wanahitajika uwanjani. Yaani siku hiyo tu ikanikuta yani mwenyewe tu Mwenyezi Mungu bwana mjibu, yani kitu ambacho yani siku yani nilijikuta tumejibu tu ile message, ngamba sawa kiongozi.
Kwa kifupi maana na muda wetu nao unakimbia.
Ndio.
Kwa kifupi sasa hivi uko kwenye timu ambao wewe sasa hivi ni kipa ambao unadaka mipira na wanasema Mwenyezi Mungu akunyimi
Ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Akupi kilema akakunyima na mwendo.
akupi kilema akakukosesha mwendo,
Mwendo.
Ndio.
lakini maisha yako yanaenda vizuri kama kawaida.
Namshukuru Allah, maisha yanaenda vizuri, sasa hivi naishi kwa amani, nina furaha.
Na umesamee vyote.
Yes. Nimemwachia Mwenyezi Mungu, ujue nasema kila kitu kimeandikwa.
Ndio.
Kwa mimi baada ya kutoka yale nikaamua tu maisha yangu nimkabidhi Mwenyezi Mungu, nimemshtakia Mwenyezi Mungu, kama kuhukumu yeye Mwenyezi Mungu ndo atakuja atakayehukumu.
Atakayekuhukumu. Sisi tunakushukuru sana.
Okay. Uko Tembo Warriors?
Ndiye, nimecheza mashindano ya Afrika, kombe la dunia nimecheza.
Okay.
Yes, nimecheza kombe.
Au matemate unao wewe.
Namshukuru Allah. Kidogo tu.
Basi tunakukaribisha sana na tunakutakia kila laheri katika kazi zako, na Mwenyezi Mungu akujalie na imani utafika mbali zaidi.
Amina. Amina kabisa.
Okay. Haya, tumemaliza naye Mambi mgeni. Tumalize hapa.